Hujambo popote pale ulipo, natumai basi ubuheri wa afya. Karibu tena zaidi kwenye Pitapita za kwangu. Mie hapa ni VMM, kipenda Victor Mandala. Kafika katika maeneo kadha wa kadha, na ningependa kujuza kwa kiduchu tu baadhi ya maeneo ambayo niliweza kufika. Kuna mambo visanga na vimbwanga ambavyo vinatokea kote kokote. Nilianzia eneo la inajulikana kama Masese kule Bomet. Masese Bomet, ambapo kuna kipusa mmoja amkemea Jombi aliyemtaka azidi kujaza dunia eti. Naam, la ajabu ni huyu ni jamaa ambaye ni mme huyu dada wamepata mtoto, lakini basi anataka wapate wengine na wengine. La ajabu ni huyu mwanaume hajukumiki kivyovyote. Kuwa baba ni majukumu, lakini hajukumiki, lakini anataka ongezee ongezee, mpaka mama anamuuliza watakula nini, watasomea nini, akasimwambia hapana, akamwambia wacha za ovyo. Kwa hivyo walifika pale wakavurugana, wakakosana. Jiania huyu jamaa kusema anataka wajaze dunia. Surely nataka mjaze tu, mnajazia nani? Haya, kwenye pita pita pale. Nakumbuka kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Copy the link and share, na weke comment yako pale. No click notification bell iko hapa chini, nitakuwa vema zaidi. Kwa hivyo make sure umesubscribe, right? Naam. Nikitoka eneo la Bomet Masese nikavuka mpaka Makupa Mombasa. Makupa Mombasa kuna kipusa mmoja akataa kumfungulia yule ex wake aliyetaka kumuona mtoto usiku. Yaani wewe ni baba mtoto ndio, na walitofautiana na mama ya mtoto, lakini akafika wakati anakuja kutembelea mtoto usiku. Wewe ni katikati ya wiki, mtoto anaenda the following day anaenda shuleni, unataka umwamshe usiku ndio? Huyu jamaa ana nia nzuri kweli? Ama ni wale ambao wanakuja kumbe wanakuwa na nia ya kurevenge, alafu unasikia amekatakata mwingine na kisu. Mama alikataa, hakumfungulia, na nafikiri alifanya poa. Watu wakuja mbona kuja kuona mtoto usiku? Kwani ni mchawi? Aya, ni wapi Makupa Mombasa? Nikitoka kule Makupa nikafika eneo la Diani, nikiwa tu bado kule pwani. Eneo la Diani kuna mwanadada mmoja wa hapa alifokewa na marafiki zake kwa kusema kuwa si makosa kulala nje na kumwachia mumewe kushughulikia watoto. Dada huyu alikuwa anajigamba vile yeye hutoka, anaachia mume wake watoto anashughulikia na kadha. Kwa hivyo anajigamba na anaona vile yeye sasa hiyo ni kuwa study zaidi. Wengine wakamwambia wacha upumbavu wewe, kwa sababu unapofanya hivyo siku moja kitakuramba. Wanamkataza, yeye anaona ni ushujaa na lakini wakamwambia we kuna siku yaja, wacha hiyo tabia, achana nayo. Haya, sijui utamwambiaje, lakini basi ni marafiki zake kina binti ambao walimsuta pale wakimwambia ache upuzi, au sio? Naam, eneo la Diani Kwale. Kutoka kule nikavuka mpaka Wote Makueni. Watu wa Wote mpo? Wote Makueni, kuna kidosho mmoja wa hapa eneo hili alimpiga teke mpenzi wake alipogundua kwamba alikuwa akimhadaa. Yaani huyu ni mwanaume ambaye kila kitu ambacho amemwambia ni uongo. Amemdanganya anaishi estate fulani, mimi naishi estate ya juu, kumbe anaishi huko downtown. Anaishi huko chini huko Eastlando, na anamdanganya anaishi Karen. Surely mbona udanganye? Sasa akagundua, oh, namdanganya nimesomea kitu fulani, niko na degree, niko na, yani kila kitu from the word go ni uongo. Dada akaangalia akaona, yani huyu nitamtrust aje kabisa, mtu ambaye ni kama ako na degree ya uongo. Surely what can you do with that? Hivyo ndio uhusiano uliisha kabisa, ikafikia pale. Naam. Na vile vile basi nikitoka kule eneo la Makueni nikimalizia, niruhusu nimalizie eneo la Nambale. Nambale kule Busia, watu wa Busia mpo? Naam, kule Nambale kuna kalameni mkazi wa hapa aliwazushia mashemeji zake kwa kuhudhuria sherehe ambayo hakualika. Yaani Yesu anaonya mashemeji ni wale ambao wanajialika wenyewe kwenye karamu. Wakisikia tu shemeji yao kuna shughuli fulani ama sherehe fulani, hey, wenyewe wanajialika, wanajipeleka kwenye sherehe. Akawaambia sitaki watu wa kujialika. Wakati kama huu uchumi ni mgumu, hataki watu wajialike wenyewe. Hey, surely. Mashemeji mnajialika, si mheshimu shemeji, lakini pia si ni shemeji yako, mbona basi mkazie kutembelea? Haya, semi kitu. Ni katika pita pita za kwangu asubuhi ya leo ama siku hii ya leo. Mungu akutende wema. Naam, iwapo basi ndio wajiunga nasi for the first time, hapa chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Copy the link hapa juu and share, na weke comment yako hapa chini, nitakuwa vema zaidi. Kwa hivyo make sure umesubscribe pale, itakuwa vema tena zaidi. Kwa hivyo Mungu akutende wema. Ni hapa ni VMM, kipenda Victor Mandala kwenye pita pita za kwangu. Nasema kuishi kwingi kuona mengi, na kutembea kwingi je, kuona mengi zaidi. God bless you, subscribe and bye bye.